Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So guys, ooh, look at me. Look at my skin. Yaani my skin has been acting up, sijui kwa nini nimepata machunusi ambayo sijawahi kutokewa nayo kwenye maisha yangu yote. Sijawahi kuwa na vipele vingi namna hii. Yaani kama asubuhi leo nimeamka kuna hiki hapa kilikuwa kimejaa hatari. Yaani nimetokewa na chunusi nyingi na sijui zimesababishwa na nini. Emuona. Kwa kawaida huwa napataga tu virashes vile vijipele vidogo vidogo kwenye ile mida yetu, lakini sijawahi kutokewa na chunusi nyingi hivi. Haijawahi kutokea na sijui kwa nini. Sijui kama ni kubadilisha hali ya hewa na mafuta labda, na mafuta ninayotumia nimeshatumia mwezi unakaribia na nusu sasa hivi. Sasa sielewi tatizo ni nini, kwa sababu hivi vimeanza kunitokea wiki hii kuanzia Jumatatu nimeanza kuviona. Yaani na kila siku nikilala nikiamka vinaongezeka. Sasa sijui hata ni kitu gani, but kiukweli vinanikera, vinanikwaza. So jana nilienda kumtembelea Rahma, akanionyesha scrub ambao ni ina vitu vya asili, na mara nyingi kwa kuwa vitu vya asili havina madhara, nikaona na mimi nichukue. Na hapa ninaongelea scrub ya Single Asili. Hii scrub imetengenezwa na mdada mrembo anaitwa Mariam aka Zanzibarian Doll, ni YouTuber na yeye ametengeneza hii scrub kwa kutumia vitu vya asili ambavyo ni turmeric, yani manjano, cloves, karafuu, ameweka liwa, ameweka coconut milk, vile vile aludi. Yes, hivyo ndo vitu ambavyo ametumia, lakini imekuja kwenye form mbili tofauti. Hii hapa ya unga ambayo unaweza ukachanganya na maji ya wardi, rose water, au ukachanganya na mtindi. Vile vile ipo hii hapa ambayo tayari imeshachanganywa. Hii imewekwa na mafuta ya nazi juu yake, imechanganywa. Katika kuchanganya amechanganya maji pamoja na mafuta ya nazi ameongezea. So hii ukinunua unakuwa huna haja ya kuchanganya, lakini hii hapa lazima uchanganye either na rose water au mtindi. So nikasema nichukue nijaribu kutumia zote kwa muda tofauti tofauti. Leo nitatumia hii hapa kwa sababu naona ndio itachukua muda wangu mfupi, haitanisumbua kuchanganya. Nijaribu nione itanisaidiaje katika kukausha hivi vipele vyangu. Umeviona? Yaani ni vingi vinanikera sana. Na uzuri kwa kuwa ni ingredients za asili zitasaidia ngozi yangu vitu vingi. Itaniondolea hizi vipele, itaniondolea hizi fine line kama mnavyojua vitu vya asili hivi kama karafuu, mafuta ya nazi, na nini, liwa, hizi zinaondoa sana hizi fine line, wrinkles, zinasaidia kuzeeka zeeka kwenye uso wako kunaondoka. So nitaenda kuipaka scrub yetu na mtaona na nyinyi inafanyaje kazi yake. Na mimi nitapaka kwa kutumia brush. Unaweza ukapaka hata na kijiko. Inanukia vizuri. Mchanganyiko wa mafuta ya nazi na karafuu unakuwaga mzuri sana. Nahisi kuchonyotwa chonyotwa kwa mbali, naamini ni kwa sababu ya karafuu, kwa maana nimeshawahi kupaka liwa na manjano, sijawahi kutokewa na hiyo kuwashwa washwa. Oh, inachonyota kweli kweli. So kinachofuata sasa hivi taarabu hii product kidogo kwenye uso wangu kwa dakika kadhaa, alafu nitaiacha itakaa kwa dakika zingine kadhaa. Japo inachonyota lakini sio sana kwamba utashindwa kuvumilia.
Unavyo rub hii scrub yako kwenye uso inasaidia kama kuna vile vi blackhead vidogo vidogo ambavyo vimejificha kwenye pores, vinasaidia kutoka. So naamini hapo inatosha, na iacha hapo kwa dakika kadhaa, then nitaosha. Nikishamaliza kuosha nitarudi. So guys, hivi ndo ngozi yangu inavyoonekana baada ya kuosha scrub yangu. Nilikaa nayo kwa dakika 10. Naona kuna baadhi vimesaidia, yani kama vime shrink kidogo, ina maana vitaendelea kukauka kadri siku zinavyoenda. Na najihisi kauso kangu kamekuwa soft kama ngozi ya mtoto. I hope itaendelea kuwa hivi, maana nilikuwa naona uzee huo na michuruzi, uzee unakuja ambao siutaki. Sasa hivi naenda kupaka toner, natumia pamba. Naweka toner yangu kwenye pamba. Nao nitaacha toner yangu ikauke kidogo vizuri, then nitakuja kupaka mafuta yangu. Tayari toner yangu naona imeshakauka vizuri. Nao napaka mafuta yangu haya hapa. Tayari mafuta yangu yameshasambaa vizuri, na hivi ndo skin yangu inavyoonekana. First impression, nimependa scrub yake, though ile feeling ya kuwashawasha inahitaji uvumilivu kweli kweli, especially kama una vipele inahitaji uvumilivu, but ukishamaliza kuirub vile, ukishamaliza kuisugua inapungua. Kadri unavyosugua ile feeling ya kuwasha inapungua na baadaye inatoweka kabisa, unakuwa uisikii. Lakini so far I'm loving this product, na nitajaribu tena, I guess after a week nitajaribu ile ambayo haijawa mixed, nitanunua either rose water au mtindi nichanganyie. So hapa ndo tunafika mwisho wa video yetu kwa leo. I hope mmeenjoy video yangu ya leo. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza au uliwahi kuja hauja subscribe, usiache kusubscribe, share video yetu na ndugu marafiki, cause kama wewe umeipenda basi kuna mtu mwingine ataipenda, na hata kama hujaipenda wewe share, you never know, mwingine ataipenda na anaweza akatumia product hii na yeye ikamsaidia kwenye ngozi yake. So until next time, tuonana tena kwenye video zingine. Bye.